Yeah.
Akafurahishwa naye, lakini hajui kwamba huyu ni mwanamke, ni binadamu au sio binadamu.
Okay.
Maana kuna watu wengine ambao sio binadamu katika hii dunia,
Mm.
lakini wanaishi na sisi, wanakula na sisi, wanavaa na sisi, wanaongea na sisi, wanakula na sisi, lakini sio binadamu.
Yeah. Mm. Yeah.
Unaona?
Ndio.
Wengine unakuta ni majini.
Mm.
Kuna jini anaitwa Ali Jinuni.
Mm. Mm.
Jini Ali Jinuni anaweza akavaa sura ya mtu yoyote, wakati wowote, siku yoyote, dakika yoyote, sekunde yoyote. Anaweza akajibadilisha akawa kifurushi cha nazi.
Mm.
Ukienda sokoni unanunua nazi, unaona, unatengeneza, unaweka kwenye wali, kwenye mboga, ukisha kula unamla na yeye.
Mm. Mm. Okay.
Kwa anaingia kwa njia ya kuliwa, unaona.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo inakuwa ni ngumu hata kama utakapokwenda kuombewa, unaona,
Mm.
kuweza kufunguliwa ni ngumu, kwa sababu mtu hawezi kujua kwamba alienda kununua nazi, akatamani, akajisikia tu kwamba mimi natamani leo nile wali wa nazi.
Mm.
Kumbe anapoenda kule sokoni ndio anaenda kuvamia nguvu ya giza kama hiyo. Kwa hiyo inakuwa ngumu sasa, nasikia, kutoka katika maisha yake.
Okay. Okay.
Unaweza ukaenda kununua nazi, kumbe umenunua jini la kiume limekupenda.
Yeah. Mm. Mm.
Kwa hiyo unajishangaa ukilala usiku hivi unatokewa
Mm.
na mwanaume, unaona, anataka afanye mapenzi na wewe, unaona.
Yeah. Mm. Yeah.
Kuna wakati mwingine umelala, unaona, usiku unaona kuna mtu anakutokea, unaona, unazungumza naye, unaenda naye kama starehe fulani, unaota kama ndoto kwenye ukumbi fulani.
Mhm. Yeah. Mm. Yeah.
Yaani wewe ukifika kwako usiku unakuwa unaona kama vile mawake wake, unaona kama vile wengi, unaona kama vile ndoto, kumbe ni vitu halisi.
Mm. Mhm.
Unashangaa mtu hata kama ni mwanaume atakayemsemesha, tayari anamuona mwanaume ananuka kama mavi,
Mm.
anamuona mwanaume hafai, kumbe ameolewa na jini.
Okay.
Kwa hiyo sasa, kitu ambacho nataka kusema kwamba ni vizuri sisi wanaume au sisi wanawake, unapokuwa umempenda mtu usikurupuke,
Mm. Mm. Mm.
unaona, lazima umchunguze na umjue fika
Mm. Mm. Yeah.
kwamba huyu ni mtoto wa mama fulani, anatokea sehemu fulani, unaona, huyu aishai kuolewa kaachika,
Mm. Mm. Yeah.
unaona, huyu anaanguka kifafa, unaona.
Yeah. Mm. Okay.
Sasa mtu unakuta anamuoa mtu kwa sababu amemuona tu ni mzuri, amependeza, lakini kumbe mtu huyu ameugua kifafa.
Mm.
Kuna saa ataanguka huko naye hapo kitandao, shangaa anaanza kugalagala, anatoa mapovu, utamkimbia.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni vizuri unapokuwa na mtu, ni vizuri umchunguze madhaifu yake ni nini. Unaona, atakwambia kwamba madhaifu yangu mimi bana ninaumwa kifafa,
Mm. Mm. Mm.
au mimi na ugonjwa fulani. Kama uko tayari, mimi niko tayari kuwa na wewe. Na wewe kama uko tayari, uko tayari kumwagua na kumwaguliza akawa yuko salama,
Mhm.
kutafuta uvumbuzi au utaivumilia hiyo hali, kulikoni kutokujua afu kisha kujua unakuja unamwacha, na katika kumwacha ndipo chanzo cha kuzua matatizo mengine.
Yeah. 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 Yeah.
Mtu atasema mimi nilikuwa na mtu wangu fulani alikuwa ananijali, lakini wewe ulinidanganya, kwa hiyo umeniharibia system yangu ya maisha yangu na muonekano wa maisha yangu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yuko tayari sasa yule kuweza kupata marafiki hata wabaya wa kumshauri kukuchukia wewe na ukifanyia kitu kibaya.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo ni vizuri sasa, ili tusiweze kupatwa na matatizo hayo, ni vizuri katika swala la mahusiano, kwa sababu unaambiwa kosea, unaona, kitu chochote katika dunia usikosee kuoa.
Mm. Mm. Yeah.
Hata watumishi wa Mungu wengi huduma zao zimeyumba ni kwa sababu ya kukosea kuoa.
Okay.
Unakuta mwanamke hata kama wewe ni mtumishi wa Mungu,
Mm. Mm.
kwa hata watumishi wa Mungu pia Wasiokuwa imara wengi wamejikuta wanaishi na malijinuni tu pasipo kujua.
Okay.
Unashangaa kazi ya Mungu inavurugika.
Mm.
Kesho limeinuka hili, kesho limeinuka hili.
Mm.
Ni majaribu ambayo
Mm.
yasiyoweza kutatulika. Basi.
Mm.
Kwa kifupi, hiyo ndio story ambayo mimi nilikutana nayo katika maisha yangu, lakini namshukuru Mungu ni mwema.
Mm.
Unaona, aishanirejesha katika hali yangu. Unaona, ninaendelea vizuri.
Mm. Mm.
Pia niko naenda naishi na familia yangu.
Okay.
Unaona, baada ya kuachana na yule mtu, Mungu alikuja akanipa mtu sahihi.
Mhm. Mm.
Unaona? Kwa hiyo ni vizuri katika masuala ya kuoa,
Mm.
kweli wanavyosema kwamba unapohitaji kufanya jambo
Mm.
mshirikishe Mungu.
Kwenye kila kitu.
Kwa hiyo
Mm.
napenda kuwaasa kwamba ni vizuri tunapohitaji katika swala la kuoa, kwa sababu kipindi kama hiki kuna watu wengi ambao ni vijana, ni mabinti wamechumbiana. Unaona,
Mm.
uchumba ni swala ambalo linamfanya mtu kama vile matazamio, kumtazama mtu.
Yeah.
Unaona, na uchumba mzuri ni ule ambao hauchukui muda mrefu sana, kwa sababu mnapochukua muda mrefu kadri ya kuchunguzana, shetani huwa yuko karibu pia.
Yeah. Mm. Mm. Okay.
Hapendi watu wawe pamoja.
Okay.
Shetani anapenda watu wawe mabachela tu.
Mm.
Shetani anapenda watu waishi maisha yasiyokuwa na utaratibu.
Okay. Okay.
Ni Mungu peke yake ndiye anapenda sisi tuishi kwa utaratibu.
Mm.
Kisa kingine tena katika masuala ya udereva,
Yeah. Mm.
nishaikutana na ajali.
Ajali. Mhm.
Ajali hiyo ilikuwa kwenye mazingira ya utata
Mm.
ambayo mimi peke yangu
Mhm.
niliona kuna vitu mbele yangu.
Ulikuwa unatoka wapi unaenda wapi?
Nilikuwa Mwanza mjini, natoka airport,
Mm.
nilikuwa naelekea tu mjini kati.
Okay.
Nilipofika maeneo ya around about, karibia na jengo la CCM, karibia na benki ya BOT, hakuna mtu anajuaga mpaka leo.
Mm. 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 Mhm.
Niliona watu wamekaa
Wapi?
katikati ya barabara.
Hiyo ilikuwa usiku mchana?
Ilikuwa ni usiku saa 6.
Okay.
Watu wamekaa katikati ya barabara wanacheza bao.
Mm. Okay.
Sikuamini.
Mm.
Unaona?
Mhm.
Ghafla niliona gari inakuja, ikawa inaniface
Mm. Kwanza hao barabara ilikuwaje?
kunigonga.
Au waliokaa kwenye barabara?
Walikuwa wamekaa tu wala hawakuweza kuondoka.
Uliwapigia honi, uliwakwepa?
Nilipiga honi,
Mm.
ila nilipata mshtuko kwa sababu sikutegemea kuona watu wamekaa katikati ya barabara.
Mhm.
Unaona?
Mm.
Baada ya pale nilishtuka, nikawa kama nakwepesha gari, nikakuta gari imeingia BOT benki.
Mm. Okay.
Baada ya pale
Mm.
kiukweli nilikimbia,
Mm.
na baada ya kukimbia
Mm.
ndipo nilipoenda kwa yule mwamba wangu yule wa kwanza ambaye alikuwa ni mtu wa Mungu.
Mm. Okay.
Nikawa nimekutana naye, ndiye akaniambia,
Mm.
nilikuwa nakutafuta sana ili tuonane, kuna kitu niliona mbele yako, ila kwa sababu ulinipuuzia, unaona, ndio maana hiki kitu kimekukuta.
Mhm. Okay.
Akanambia, kwa sababu ni mtu wa kwanza ambaye baada ya kupata ajali, nakumbuka nilimkuta mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa rafiki yangu,
Mm.
alikuwa Zamu, ambao siwezi kumtaja jina.
Mm. Okay.
Akaniuliza, mshikaji wangu, hapo umefikaje?
Mm.
Nikamwambia mimi bwana, hapa nimefika hata sielewi, kwa sababu mimi sio dereva,
Mm.
mimi ni mtu tu, sielewi ilivyokuwa. Dereva amekimbia. Na akaniambia ondoka haraka sana hapo.
Mm.
Niliona ving'ola na bunduki zilipigwa mbele yangu wakati nakwenda.
Mm. Mhm. Mm.
Bunduki ilipigwa moja juu na nyingine ilipigwa mbele hivi wakati nakimbia.
Wakati unaenda wapi? Okay, unazungumza umetoka mazingira ya ajali.
Baada ya ajali kupatikana, nilijikuta niko ndani.
Mm. Ndani wapi?
Nilivyoanga benki kuu BOT.
Mm. Okay, so waga na fence ile pale.
Gari ilizama ndani, ikagonga ikaingia ndani, ikapanda kama inapanda pale kwenye ngazi kama kuna vioo, afu tairi ya nyuma ikabasti.
Eh. Eh. Aha.
Mimi nikapasua kioo.
Mm.
Ndio maana unaona hapa kuna jicho hili moja lina alama, nikatwa na kioo.
Ah, okay. Okay.
Unaona?
Mm.
Kwa hiyo
Ulikuwa ni uko mwenyewe tu kwenye gari?
nilikuwa mimi na washikaji zangu, lakini nilivyokuja kuangalia washikaji zangu wote walikuwa nje.
Mm.
Na kuna mama mmoja alikuwa na mtoto mdogo, yule mtoto alikuwa amezimia.
Mm. Okay.
Kwa hiyo nilivyoona washikaji zangu wako nje,
Umeshuka au?
wameshashuka na wako nje tayari, wamesimama kama kule, ni babaki mimi na yule mama na yule askari.
Eh. Mm. Okay.
Yule askari ndo akaniambia tembea, ndio nikatembea.
Ah, askari wa pale.
Ambao nilomkuta zamu. Lakini kipindi hicho ving'ola vizidi kulia sana.
Mm. Sawa. Okay, ni hivi. Ulivyo wakati umegonga ile ukuta pale, umeingia hapo ndani. Askari ambaye alikuwa yuko hapo, unajua ile ni benki eh?
Sawa.
Alafu ni benki kuu kwa huku kanda ya Ziwa. Umeelewa? Huku Mwanza. Kwa ina maana security pale inakuwa ni kubwa kidogo. Pale ujue ile ni benki kuu. Yaani kwa namna yote ile security ni kubwa pale.
Sawa.
Na kwa vyovyote vile mawazo ya pengine ambayo yuko zamu mlinzi pale, kwa sababu ukitokea ile mtu umeingia ingia gari ile nini imepiga nini imeingia, kwa sababu huwezi kujua kichwani anaweza kawa wazee wamekuja kuvamia ni nao inakuwaje. Kwa hiyo kuna attention fulani ambayo lazima atakuwa nayo. Nyinyi mlivyo gari ilivyogonga ile pale kuingia pale ndani, hiyo hukumuona nayo ile askari labda na vitu fulani hivi labda
Nashukuru Mungu kwamba Mungu kama amekupa neema, amekupa neema.
Mm. Okay.
Na naendelea kumwomba Mungu aendelee kunipa neema hiyo hiyo, kwamba mara nyingi mimi maisha yangu panapokuwa kwenye hatari zaidi ndipo msaada zaidi unatokea.
Mm. Mm. Okay.
Mara nyingi inapokuwa hatari zaidi ndipo msaada unatokea.
Okay.
Kwa mimi nimeumbwa hivyo tu,
Mm.
na wala siwezi kujibadilisha. Katika hiyo siku nilikutana na huyo mtu mjini.
Mm. Mhm.
Wakati huo Mungu tu alikuwa amenibariki.
Mm.
Unaona?
Mm.
Mimi nafikiri maisha yangu sipendi shida.
Mm.
Hata kama shida inakuja, lakini sipendi shida kabisa.
Mm. Okay.
Napenda raha, napenda amani.
Mm. Mm.
Unaona?
Mhm.
Kwa sababu ndicho hicho tulichoitiwa hapa duniani.
Yeah.
Unaona?
Mm.
Kwamba tutakula mema ya nchi hapa duniani na tutapokea mara mia hapa na mbinguni.
Ya nchi. Mbinguni. Mm.
Kwa hiyo mimi napenda kusimamia neno.
Okay.
Asubuhi nilikuwa naenda kunywa supu sehemu moja inaitwa Nata.
Mm.
Na nilikuwa natembea na watu watatu hata wanne wamenisindikiza, marafiki.
Marafiki. Okay. Chawa.
Tunafika tuna chawa wale vipele pambe wale.
Mm.
Si unajua tena watoto wa town.
Eh. Eh bwana.
Ndio kiivo sasa washikaji niko nao, maana nikakutana na yule jamaa.
Mm. Mm.
Basi yani swaiba wangu alikuwa kiraia, akaniambia mwamba, mimi hapa nilipo mimi na shida na hela kama shilingi 10,000.
Mm.
Nikamwambia twende kanywe chai kwanza.
Mm.
Washikaji wakawa wanampambia, huyu msela anaga noma, ni mtu yuko sawa, msaidie.
Mm.
Nikachomoa tena nikampa.
Mm.
Ambaye alikuwa kwamba atanirudishia.
Okay.
Unaona?
Mm.
Yule mchizi alikuwa ni askari, lakini alikuwa ni mtu mmoja simple, anakaa na watu wote, ukuta anacheza gologoro, yani kila sehemu yupo, yani kwa wana yupo, kwa wauni yupo, kwa wabishi wote walikuwa wanamuona afu hawamshtukii.
Okay. Okay. Mm. Okay.
Na alikuwa anawasaidia sana vijana.
Mm.
Na ndio maana mimi niliamua kufanyaje?
Mm.
Kumpa.
Okay.
Sasa nikaja nikakutana naye, ndio akanioji vipi? Nikamwambia sisi unanielewa?
Mm.
Mimi nimepewa kusimamia tu hii chombo.
Mm.
Ila dereva si yupo.
Okay.
Aliniuliza shida nini? Sio
Mm.
kwamba eti huyu jamaa eti huyu jamaa labda alikuwa peke yake.
Mm.
Maana yake ving'ola vilianza kulia ving'ola pale. Pi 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 pi.
Pale pale.
Ila Mungu kama hajapanga hajapanga tu.
Mhm.
Niliona gari la matrafiki linakuja, gari ya mkuu wa mkoa ilikuja.
Mhm. Mm.
Unaona?
Mhm.
Ile wanashuka hivi.
Mm.
Mimi nachomoka mbio.
Okay.
Nachomoka mbio ndio napigwa risasi juu.
Mm. Mm.
Unaona? Jamaa kawa kama vile ananikimbiza, anitahadharisha kama vile nisimame, lakini sasa ameshaniambia kwamba tembea.
Ikikutahadharisha wewe. Okay, wewe kimbia. Okay.
Sema wewe si utembee babu, unashangaa nini? Nilipotembea huyo ndo alinifuata akapiga juu.
Mm.
Naona kabisa pa! Mimi nishaliliwa bunduki juu. Sijui Mungu anatafuta nini katika maisha yangu.
Okay.
Kwa sababu ananitetea sana.
Mm.
Mimi bunduki lishalia katika maisha yangu. Unaona?
Mhm. Mhm.
Tena katika mji huu wa kwetu nishaliliwa bunduki.
Mm.
Unaona?
Okay.
Lakini
Kwa jamaa alivyopiga ile juu.
mimi
Huku kama anakukimbiza lakini sio?
sio vile kivile, ila kama yeye ananikimbiza. Kaa unasikia sasa, ka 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 ka, wewe simama simama.
Eh.
Kapigwa juu, mimi mbio tu.
Eh. Mm.
Unaona?
Mm.
Mbio nikawa nimeingia maeneo yanaitwa Deluxe, kwa sababu pale kuna tajiri yangu mmoja alikuwa anaitwa Jeshi, ndugu yake na Bali Meda.
Mm. Mm.
Huyu alikuwa anafanya biashara ya magari, kwa hiyo alikuwa ni tajiri yangu. Kwa hiyo kuna kipindi,
Mm. Mm.
kuna maisha ambayo alinifundisha nikimaliza kazi alikuwa anapenda kukaa na mimi sana.
Okay.
Kwa hiyo tulikuwa tunatembea kuanzia usiku hata mpaka saa 8 za usiku, saa ngapi. Kwa hiyo mitaa yote nilikuwa najulikana.
Okay.
Alikuwa anaitwa Spider.
Kwenye maclub nini? Okay.
Kwenye maklabu nini nikawa najifunza, japokuwa mimi naenda sigongi ya kilaji wala nini, nafika nasikilizia. Kwa hiyo alikuwa ananikubali sana ule Jeshi.
Mhm.
Sasa walivyoniona wale watu natoka damu, vipi tena Spider imekuwaje? Nikasema wakaniingiza sehemu nikakaa, afu defender nikaona imepita.
Mm. Mm.
Unaona?
Mhm.
Baada ya pale nakumbuka nilitoka.
Mm.
Nilipokutoka najua natafutwa.
Mm. Okay.
Nilienda nikaingia kwenye nyumba moja hivi.
Mm.
Ile nyumba si kama ukuta.
Yeah.
Pale kwenye ukuta kama vile kuna dirisha.
Mm.
Unaona?
Dogo dogo au kubwa?
Nikakuta watu kama wanaongea. Kwa kwenye mida ya saa 6 usiku.
Okay.
Wakaniona nimeingia kama kwenye jiko hivi.
Mm.
Huyu ni nani? Hilo watamaki, nikashangaa nyumba imeshazungukwa.
Okay.
Mimi kaja akili pale pale kwenye ile dirisha, nilibomoa ile tofali moja, alafu nikaruka nikatokea nyuma ya nyumba.
Mm. Okay.
Nikiona watu wametokeza huko.
Ah.
Kwa hiyo wakaenda kuhojiwa kwenye ile familia. Huyu mtu ameingia huku si hivi ni mko naye sio? Akasema si hatujui. Wakaanza kupigwa pale kupigwa. Mimi wakati huo nimeshatoka.
Ni maskari. Eh.
Nikaenda nikaingia darajani. Lile daraja lilikuwa linavujisha maji.
Mm.
Linapitisha maji, mvua imenyesha.
Mm.
Unaona?
Mm.
Nikaenda nikaingia hivi, nikainama mle kwenye maji, nikalala.
Mm.
Ila maji yalikuwa na nguvu ya kunipeleka.
Daraja lipi?
Kuna daraja moja
Mm.
ukiwa pale wanaita
Lile jirani na Deluxe hapo au wapi?
jirani na Deluxe pale.
Okay.
Kwa huku chini hivi.
Kwa chini huko. Mm.
Nikaingia mle, nikatulia mle, maji yanapita.
Ah, ule ingekuwa mvua kubwa ungeenda.
Ningeenda, unaona?
Mm. Mm.
Basi nikakaa pale, kakaa pale, watu wakaa pale. Watu wa pale wakachukuliwa na maaskari kwamba wamenificha, wakapelekwa.
Mhm. Okay. Mm.
Baada hapo nikawa nimekata tamaa sasa, nikasema bana, litakalokuwa nali nimeshachoka, huku damu inachuruzika.
Mm. Naliwe. Mm. Okay.
Basi nilichokifanya nilienda katoka nje, nikakuta hao maaskari wa makampuni ya kuna hii benki iko hapa.
Mm. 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 Eh, okay, yeah.
Kumbe wamenio.
Umekuwa.
Nilivyotoka tu wako na mimi.
Mm.
Nikamwambia washikaji, mimi sijaua, afu mimi sio jambazi.
Mm.
Mimi nilikuwa conductor tu wa gari, dereva amekimbia.
Mm. Mm.
Unaona?
Mhm.
Oh, si hatukuelewi, nilikuwa na silver nyingi sana.
Mm.
Za 500 500 nikazimwaga pale chini.
Mm.
Wale watu wakaanza kuziogota.
Mm.
Imefika saa 8 za usiku hizo.
Okay.
Basi nikatembea, nikakutana na ule mtu wa Mungu saa 8 za usiku.
Mm.
Wakati ule mwamba naye hajalala, yuko kwenye zamu ya maombi ya kuombea wagonjwa.
Okay. Ulienda kanisani?
Saa 8 za usiku.
Okay.
Kwa sababu mimi mara nyingi sana mambo mengi yanavyokuwa hayasomi huwa nakimbilia kanisani. Na ule ndio alikuwa ni mtu wangu wa kwanza kunisaidia.
Okay. Okay.
Yule bwana nikamkuta kweli alikuwa anaingia, anatoka sasa kwenye maombi anaingia uani, naingia tu huyu hapa.
Mm.
Hey, vipi? Nikasema bwana, mimi nimepata shida. Ndio akanikumbusha kwamba nikwambie nione, lakini hutaka kuja kuniona. Mimi niliona mbele kuna kitu gani kinatokea.
Okay.
Kwa hiyo ulimwengu tulionao wa sasa unahitaji watumishi wa Mungu wanaoona.
Wanaoona.
Ulimwengu wa sasa unahitaji watumishi wa Mungu wanaoona,
Okay.
wanaosikia sauti ya Mungu.
Ni jicho la Mungu pia.
Unaona? Ambao ni taa ya Mungu.
Okay.
Ambapo ulimwengu wa pili kabla hajafanya jambo wewe ulishajua.
Okay.
Na ukatahadharisha umma kama ni kanisa lako. Unaona? Na kama kuna kitu kinanifanya yule mwamba nisije nikamsahau, basi kama ni Mungu alikuwa naye.
Okay.
Siwezi nasikia kuacha kumsimulia yule mtu kwa sababu ni mtu mmoja ambaye alifurahisha sana nafsi yangu.
Okay.
Katika matendo yake na katika maisha yake yalifaa kuigwa mpaka leo.
Okay.
Unaona? Yule bwana aliniambia, bana, mimi kwa sasa wewe umeumia, una kidonda. Siwezi kukuombea kidonda kikapona kikakauka. Hakuna muujiza wa namna hiyo. Hapo ndio uende hospitalini ukashonwe.
Okay.
Akapiga tu simu, bana, kuna kijana wangu ameumia. Polisi wanamtafuta, hana PF3. Tunafanyaje?
Okay.
Akasema mlete. Kaitwa taxi usiku wa manane.
Okay.
Nikawa nimepelekwa. Baada ya kupelekwa alinipa masharti. Hiyo ndio sababu mimi nilikuwa namkubali.
Okay.
Kwamba huyu ni mtu wa Mungu, hata kama ukisema ni wa shetani, lakini niamini huyu ni mtu wa Mungu.
Okay.
Maana aliniambia maneno aliyoniambia yalitimia. Na Biblia inasema hivi, nabii atajulikana nabii akisema jambo likatokea.
Okay.
Kwa hiyo nakubali yule jamaa alikuwa ni nabii. Unaona?
Yeah.
Kwa sababu aliniambia bana, alitumia kauli tu moja. Alicheka sana.
Okay.
Kaniambia, rafiki yangu, siku ya kufa nyani Miti huteleza.
miti huteleza.
Niliwaza sana kwamba huyu mwamba kanika niambia hivyo kwamba mwanangu, siku ya kufa nyani miti iliteleza. Fanya kitu kimoja. Hii si gari ya bosi wako, mpigie simu. Mwambie gari imepata ajali kwa sehemu fulani. Afu zima simu. Mwambie mimi niko mbali sana. Alafu kimaliza hapo tubu.
Okay.
Unaona? Alafu kimaliza hapo uende nyumbani. Utakuwa unakuja hapa hapa kuanzia saa 2 za usiku ukiwa umevaa kofia nini, unakuja hapa tunapiga maombi. Baada ya pale kesi itaisha, wala hutafuatiliwa.
Okay.
Mbona naanza kukumbuka matukio muhimu sana.
Ndio vizuri yote yaeleze.
Basi yule jamaa akaniambia, naomba usitoroke. Ukitoroka utakamatwa.
Okay.
Wewe utakuwa unakuja tu hapa. Ila siku ukitoroka utakamatwa.
Okay.
Sasa hiyo gari nilikuwa naendesha ilikuwa ni askari magereza.
Mmiliki wake ni askari magereza.
Mstaafu mkuu wa gereza.
Okay.
Sasa kwa hiyo yule mstaafu alipokuja kusikia kwamba gari yangu imepata ajali, alikwenda akatoa pesa nyingi sana.
Okay.
Kituoni. Kwanza ile geti kuitengeneza kama milioni 2. Unaona? Alafu kutoa gari polisi na gari imeumia. Unaona? Hata kama milioni 5 alitumia.
Yeah.
Kwa hiyo huyu bwana alinichukia. Unaona? Kwa hiyo mimi ilifika wakati nikafikishwa mahakamani.
Okay.
Lakini yale maneno ya yule bwana yalitimia. Maana mimi nilisikia taarifa, unatafutwa sana, unatafutwa sana. Watu wamepewa dili, wamepewa dili. Watu wengi wanapenda kuniita askofu. Watu wengi wanapenda kuniita mchungaji. Kwa hiyo ukitafuta kwa jina langu kwamba Musa, utaweza kunipata kirahisi.
Okay.
Lakini ukiuliza, namuuliza askofu, namuuliza mchungaji, kweli umenipata.
Okay.
Kwa hiyo watu walikuja wananitafuta kwa jina la askofu. Nakumbuka kwa hatua ya mwisho wazo moja likanijia. Nikasema kwa sababu sasa hapa nimefanya tukio fulani la ajali, basi mimi cha kufanya niondoke. Nitaenda kijijini tena nikaanze kufanya huduma, unaona, ya kushuhudia nyumba kwa nyumba, unaona, na hatimaye niwe mtumishi.
Okay.
Unaona? Ndio toba yangu hiyo. Lakini cha ajabu, ile siku naondoka, nimebeba mabegi nini, Nikakamatwa na askari.
Yeah. Kwa ulisahau maneno ya mchungaji wako, nabii wako.
Nilisahau. Sasa kitendo cha kusahau yale maneno yakatimia.
Okay.
Na niambia siku ukitoroka utakamatwa. Sasa alikuwa anamaanisha nini kuniambia kwamba siku ukitoroka utakamatwa?
Mm.
Ni kwa sababu aliona
Okay.
kuna kitu fulani kitatokea, lakini kitaisha. Kwa ulimwengu wa sasa unahitaji watumishi wa Mungu wanaoona, sio watumishi wa Mungu vipofu. Watumishi wa Mungu vipofu mnasali makanisani, unaona? Kumbe hapo pembeni kuna watu wachawi wanakula nyama kwenye madhabahu, wao huoni.
Okay.
Unaona? Hayo mambo yapo.
Okay.
Wewe mtumishi wa Mungu huoni, una macho, umekaa madhabahuni unahubiri, unafikiri unahubiri, umehamishwa, akaja mwingine ndo anahubiri. Unaona? Hayo mambo yapo. Unaona? Kwa hiyo tunahitaji watumishi wa Mungu wanaoona.
Mm.
Mungu yupo, anaweza kufanya mambo yote. Mungu ni Mungu mwenye nguvu. Mungu ni Mungu mwenye enzi. Mungu ni Mungu mwenye mamlaka. Mungu mwenye uwezo wote na Mungu mwenye nguvu zote. Unaona? Anaweza kufanya jambo lolote wakati wowote kwa mtu yoyote anayempenda.
Okay.
Ni Mungu asiyehojiwa.
Yeah.
Unaona?
Mm.
Ni Mungu ambaye anaweza kufanya mabadiliko kwa sekunde.
Yeah.
Kwamba ulilala maskini ukaamka tajiri.
Yeah.
Kwa hiyo nashuhudia uweza wa Mungu kwamba Mungu yupo
Yeah.
na nguvu zake zipo. Sisi binadamu ndio tunatakiwa tumtake Mungu.
Mhm.
Sio sisi Mungu atutake yeye.
Mhm.
Sio sisi Mungu atubembeleze, bali sisi tumbembeleze Mungu.
Mm. Mm.
Unaona? Sio sisi kwamba tukue, unaona, Mungu apungue, bali sisi tupungue, ila Mungu ndio akue.
Mm. Okay.
Unaona?
Yeah.
Mungu ni Mungu mwenye nguvu na ni Mungu anaweza.
Amen, amen, amen.
Nikitaka kusema sifa zake Mungu sitaweza kuzimaliza.
Ni nyingi sana.
Lakini mojawapo ni kwamba ni kwa nini tunamuhimidi Mungu hata kama tutakwenda huku, tutakwenda huku, lakini tukirudi bado tunamrudia Mungu. Yeye ni Alfa na Omega, ni wa kwanza na wa mwisho.
Omega. Na mwisho.
Zaidi yake hakuna Mungu mwingine, na mimi sijui kabisa mwingine. Unaona?
Hayupo kwa hiyo hata yeah.
Peke yake ni yeye Mungu ndiye anayemjua, ndiye anayemwamini, maana kabla ya kuumbwa misingi ya dunia yote, yeye ndiye Mungu alikuwepo.
Yeah.
Hata hii dunia tunayoisema ni ya kwake.
Mm.
Hata misingi ya dunia, hii dunia unayoona ina misingi.
Yeah.
Unaona?
Mm.
Kwa hiyo mwenye kuiweka misingi na kuichimba misingi ni nani? Ni Mungu. Ndio maana sisi inatubidi sisi tupungue, yeye awe juu.
Yeah. Yeah.
Inatubidi maneno yetu yawe machache. Unaona?
Mm.
Ili yeye maneno yake yazidi kutawala. Unaona?
Yeah.
Ni Mungu ambaye hahitaji msaada wa binadamu yoyote. Huyo ndio Mungu unayesema habari zake.
Mm. Anajitosheleza.
Mungu ambaye anaweza kabisa kujitosheleza kufanya jambo lolote. Anasema ukiwa na imani
Mm.
kama punje ya haradali, ukiwaambia mlima ung'oka, utang'oka na ukatupwe baharini.
Mm. Okay.
Yote inawezekana.
Mm.
Sio mti tu, shida yoyote iliyopo katika maisha yako ambayo imesimama juu imekuzinga kama mti.
Mm.
Unaona?
Yeah.
Ukimwamini Mungu huyu tunayesema habari zake, anaweza kukufungua.
Yeah.
Haijalishi hauna mtoto.
Mm.
Unaona?
Yeah.
Haijalishi umehangaika sana. Unaona?
Yeah.
Mimi binafsi kwa maisha yangu, kwa upande wa Mungu, nimeona matasa wamepokea watoto.
Mm. Okay.
Unaona?
Mm.
Pia hata katika hili swala la kuzunguka huku na kule, unaona?
Mm. Mm. Mm.
Katika masuala ya giza,
Mm.
naweza kukuambia kwamba kuna madawa ambayo tumefunzwa au nimejifunza katika kutembea kwingi kwamba hata mwanamke asiyezaa pia anaweza kuzaa kwa njia ya kutumia madawa.
Mm.
Hiyo ipo.
Okay. Mm.
Na pia katika kuzunguka hivyo pia, unaona, nimejifunza, unaona, kwa mfano kama mtu anasumbuliwa na madonda ya tumbo, unaona, Kuna vitu ambavyo mfano wewe unavipita tu kama maua, tena ukikiona utakishangaa sana, lakini vitu tu utachukua, utachemsha, utakunywa na utapona.
Mm. Mm. Mm.
Unaona? Sasa hapo ndipo utafika wakati utamshangaa Mungu kwamba ana maarifa kiasi gani, na kama hivi vitu havistahili, kwa nini vinaponyesha watu?